Leo tumefanya kutembea tembea, tumetoka kubarizi 254. We are talking kuhusiana na mdada fulani hivi ambaye sasa hivi anasumbua sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Speaking out of Tanasha Donna Oketch ndiye ambaye leo tunamzungumzia, ndio maana nimekuambia tumefly out leo mpaka kule 254. Of course tunajua kabisa kwamba Kenya sasa hivi inashikiliwa na mdada Tanasha Donna Oketch, ana trendi na pia vile vile Tanasha Donna Oketch, the secret ni kwamba anazidi kupata mafans wengi sana kutoka Bongo, yani kama vile damu yake na watu kutoka pande za kibongobongo hapa Tanzania wameendana naye kinomanoma. That's why speaking kwamba watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanaendelea kuangalia kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch atafika mahali ni tofauti na ma-ex wengine wa Diamond Platnumz. Sometimes Tanasha Donna Oketch watu wengi huwa wanamchukulia vile ambavyo wanamchukulia, perceptions za watu kwamba Tanasha Donna Oketch imepanda imeshuka, lakini speaking of the truth ni kwamba hawajui tu kwamba ni mdada wa aina gani. Ni mdada ambaye kiukweli anapenda sana maendeleo ukitazama, lakini ameweza kuzungumza kitu na amezungumza kitu ambacho ni cha kitofauti na ndio uhalisia kwamba yeye ndiye king. Tanasha amejiita yeye kabisa kwamba she's the Pretty King, yani hakuna mwingine zaidi yake. Ndivyo ambavyo amezungumza. Mkubali mkatae, yeye ndiye the Pretty King. Tumeona ni kweli kuanzia mwanzo wa mahusiano yake na Diamond Platnumz, hilo tuli experience vitu ambavyo Diamond Platnumz aliviongea wakati akiwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna Oketch ni tofauti kabisa na wanawake wengine wa nyuma. Speaking of Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, tumeona kabisa kwamba ni tofauti na vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamzungumzia Tanasha Donna Oketch. Aliweza kuweza kuteka hadi familia ya Diamond Platnumz katika ule upendo kule ndani, watoto wakampenda, wakawa wanamzungumzia tofauti. Hakuna hata mmoja alionekana kumzungumzia vibaya. Hata up to now ameondoka, lakini watu bado wanazidi kumzungumzia vizuri. Achilia mbali wale ambao huwa wanazungumza kutafuta kiki, no. Naongelea ule uhalisia, jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch alikuwa anazungumziwa kuanzia mwanzo, na ndio maana hata sasa hivi naye amethibitisha kwa kusema ya kwamba yeye ndiye the Pretty King, jinsi ambavyo anapendwa, jinsi ambavyo watu wanamfuatilia. Ma ex wa Diamond Platnumz, tukimzungumzia Hamisa na Zari, tuliona walikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na watu wameweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini hakuna mwanamke aliyebahatika kuzungumziwa sana na kuonekana kupendwa sana kama Tanasha Donna Oketch. Diamond alikuwa anaongea kwenye exclusive interview nyingi, mpaka exclusive ya mwisho alizungumza kabisa akasema yeye hajaachana Tanasha Donna Oketch kwamba ampendi, no. Kwa hiyo jibu liko pale kwamba still bado anampenda, na Tanasha Donna Oketch akiamua kurudi bana, anarudi kiulaini kwa sababu hawajaachana kwamba wanachukiana wala wameshindwana, no, ni kwamba tu safari zao za mahusiano bwana zilikuwa haziendani, yani kwamba Tanasha kuna destination ambayo anataka na Diamond Platnumz pia alikuwa anamtaka Tanasha kulingana na destination zake. Kwa hiyo destination ya kila mmoja zikawa kama haziendani, kwamba huyu anataka aendelee na mziki wake na aendelee kumlea mtoto, lakini Diamond anataka Tanasha Donna Oketch abaki akimlea Nasib Junior na asiendelee na mziki, yani kwamba awe tu anawalea watoto nini na kuendelea kuwa kama mother house. Lakini hicho yeye Tanasha Donna Oketch alikuwa hataki, kwa sababu still now alishazungumza kwamba anataka aishi kwenye ndoto zake na akifanya chochote afanye kama yeye, kwamba ni mwanamke mwenye dona gang yake, mwenye moja kati ya lebo ambayo kiukweli inazidi kumshikilia vizuri na anazidi kufanya vizuri na management yake nzima tumeona, na still mpaka sasa hivi bado anaonekana kwamba anatuandalia kitu kingine kizuri zaidi. Pia ametuahidi kolabo na Nandy, tumeona hilo jana. Pia ameweza kumpongeza pia bidada Nandy sana kwa kile ambacho amekifanya. Hivyo basi hapa tunarudi tunazungumza hivi Tanasha Donna Oketch alivyojiita king kuliko wanawake wengine wote wa Diamond Platnumz. Kwani Zari hakuwa hivyo jamani, the pretty one? Na Hamisa Mobetto je, hakuwa hivyo? Kwa nini anajikubali sana kuliko wenzake? Ni kwa sababu ni mtaratibu, huwa anatumia hekima, ni moja kati ya bidada ambaye yeye bana anafanyia kazi yale ambayo anazungumza. Azungumzi tu alafu afanye kazi, no, anazungumza na anafanyia kazi kile ambacho anakizungumza, kwa kutujuza sisi kabisa kwamba still yupo, still anafanya vitu vya kitofauti na wanawake wengine ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz hawamfikii. Ndivyo ambavyo ameweka wazi. Nini maana halisi ya Pretty King? Maana halisi ya Pretty King ni kwamba Tanasha Donna Oketch yeye ndiye anaongozea, yeye ndiye mfalme wao. Hata kama alikuwa ni mwanamke wa mwisho, yani sasa hivi kuzaa na Diamond Platnumz, lakini bado yeye bana atazidi kusimama kuonekana kwamba alikuwa anapendwa kuliko wote, na ni moja kati ya mwanamke ambaye mpaka sasa hivi akirudi madale bado watu watamkubali na watampenda kwa sababu Anafanya vitu vya kitofauti na anasimamia kile ambacho ameamua. Maana hata kuondoka, Diamond amesema kabisa yeye alishtuka, amekuja akakuta bidada kaondoka. Reason ndio hivyo kwamba destination zao bana, chemistry hazijaiva yeye na Tanasha Donna Oketch, kwamba Tanasha anataka safari yake ya maisha ifike sehemu fulani ambako yeye Diamond Platnumz anataka mwanamke ambaye atakuwa naye wa ndoto zake, maisha ama safari yake ya maisha iishie tu kuwa mother house ya leo watoto fresh, lakini atamfanyia vitu vingine kwa sababu yeye yupo, yeye ni baba, anatafuta kwa ajili ya huyo mwanamke. So ikaonekana kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch is not ready, hayuko kabisa kwa hivyo vitu, na huwa anazungumza sana, anaandika kwenye Insta story yake kabisa kwamba mtu yoyote asitokee kukuzima ndoto zako. Hiyo ikileta maana kabisa ya kwamba yeye hakutaka ndoto zake ziishie pale, alikuwa anataka kufanya zaidi na zaidi, alafu aendelee zaidi kumlea pia mwanae, kwa sababu alisema atafanya lolote kwa ajili ya Naseeb Junior, hata ikiwa ni kufa atakufa kwa ajili ya Naseeb Junior. Alizungumza mwenyewe, na ndio maana anajiita the Pretty King. Ni moja kati ya mwanamke wa kitofauti sana, hatujawahi sikia akilalamika wala akitupia madongo, sio kiroporopo, ni different sana na Zari Hassan ambaye sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni headline, watu wamemcharukia. Kuna moja kati ya caption ndefu sana ambayo imeandikwa na Hanifa Lamad ambaye amezungumza na kusema kabisa ya kwamba sisi kama Watanzania tunatakiwa tutoe malalamiko yetu kwa serikali kama wananchi. Akazungumza akasema kabisa na kunukulia, haijalishi tupo nchini au hatupo, hivi serikalini inaona dharau alizofanya mwanamke wa Diamond Platnumz kuidhalilisha nchi yetu, kudhalilisha watoto wetu, hata kama alikuwa anatukanwa na baadhi ya watu, lakini sio Watanzania wote waliomtukana mpaka kuita watoto wetu madondocha. Ina maana ni watoto wetu wote mpaka wa viongozi. Aliita Tanzania ni shimo la umaskini. Kwa nini serikali isimpe onyo kutokukanyaga Tanzania mpaka atakaporekebisha na kutuomba msamaha wa Tanzania wote pamoja na Mheshimiwa Rais? Maana alishawahi kumtukana rais wetu Magufuli kwamba ajui Kiingereza, ndio maana wananchi wake hawana akili. Too much amezidi kuidharau nchi yetu na Tanzania kwa ujumla. Hashtag akawataja hao wakuu wa jiji la Dar es Salaam, BASATA, Polepole, CCM Tanzania, Babu Tale, Sallam SK, Jokate Mwegelo. Alafu akamalizia kwa kusema haiwezekani aidharau nchi yetu alafu aendelee kuja na kufanya kazi kwenye nchi aliyoiita ina watu mandondocha. Ndivyo ambavyo amezungumza Hanifa Lamadi, akazungumza kabisa kwa kueleza jinsi ambavyo mdada Zari Hassan ameidhalilisha TZ, na ni kweli inaonekana kwamba aliita kwa umoja watoto wa TZ kwamba ndio hivyo tena, watu wakalalamika sana, wakazungumza sana kuhusiana na alichokifanya Zari Hassan, ikaonekana kabisa ya kwamba sio fresh, hichi kitu hakijakaa poa, amekosea sana, asingetakiwa kuzungumza vitu vile vyote ambavyo amezungumza na speaking out mpaka akaeka watoto wote kwa kujumlisha, na kati kuna wengine innocent kabisa ambao huwa hawahusiki, hawazungumzi lolote kuhusiana na Zari Hassan, Zari the Boss Lady, na tunajua kwamba hao ni watu ambao ni celebrity, wana make headline kwenye mitandao ya kijamii, na hao ambao walizungumza hivyo walizungumza tu. Na Zari Hassan naye basi alifunguka pia caption yake akasema kabisa ya kwamba yeye kwanza alichokizungumza kwenye IG live na vitu vyote alivyovisema inamuuma, ati kwamba siku zote alikuwa akitukaniwa watoto wake. Unaona ndivyo ambavyo yeye amezungumza. Akasema haya hapa nataka nikunukulie kutoka kwenye akaunti ya IG ya Zari the Boss Lady. Hakuna mtu anataka au anapenda watoto wake watukanwe. Miaka na miaka mnanitukania wanangu na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa sana na ni sawa na vile nyie mnaumia kuwa nimewatukania watoto wenu. Hakuna mzazi anapendezwa na haya mambo ya kutusi watoto tena wadogo. Kama umeumizwa na Insta live yangu then ndio ujue na mimi huwa naumia kama wewe. Wote tuna roho za kibinadamu, au mnadhani mimi siumii? Acheni kunitukania wanangu, kwani kama shida ni mimi then nichambeni, nitukaneni mimi vyovyote mtakavyotaka, kwani bado sijaona tusijipya toka mmeanza kunitukana. Mimi sio mwenda wazimu eti nianze tu kusema vitoto vyenu hivi na hivi. Mmenianza tena miaka na miaka, ila nimechoka. Mimi ni mzazi pia. Sasa nimewapa jibu moja tu, mnalalamika wiki nzima. Mbona mimi huwaga silalamiki mkinitukania wanangu? Pia sicheki kwa dharau, ila ni vile mnalalamika huko, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Of course nimepunguza ukali wa maneno cause kuna maneno ambayo ameyazungumza hapo Zari Hassan kulingana na taratibu hatuwezi kuzungumza in public, lakini hayo yote basi yameunganishwa na ndio maana akamalizia bidada Tanasha Donna Oketch kwa kutupostia hiyo picha, alafu akasema she's the Pretty King. Hakuna wa kukataa hilo, ndivyo ambavyo yeye ametuzungumzia kwa kusema kabisa ya kwamba hao wengine wote waliokuwa na Diamond Platnumz hawafai, yani yeye ndiye anafaa, she's the best one, yeye ndiye the Pretty King, na ni kweli watu wanamsifia, watu wamemkubali Tanasha Donna Oketch, na ni kwa sababu ya upole wake, ni kwa sababu ya utofauti ambao yeye anaufanya. Amejiita King. Je, unakubali kwamba Tanasha Donna Oketch is the Pretty King kulingana na wanawake wote ambao Diamond Platnumz wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano? Ni mwanamke wa kitofauti. Kumbuka anafanya hatua nyingi sana, sio kwenye game ya mziki, sio pia vile vile kwenye business na vitu vingine vingi ambavyo yeye amejikita na kufanya kwa utofauti. Mimi ni Tetena wako Ania na comment yako ni ya muhimu. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.